Kwamba wokovu si tu Bwana asifiwe, wala wokovu si kwenda kanisani na kutoka ndiyo ishara ya kuokoka. Hapana, wokovu ni badiliko la tabia. Wokovu ni badiliko la tabia, ni kubadilika. Wokovu ni mjumuisho wa mabadiliko yote. Wokovu si kushika Biblia na kwenda kanisani ndiyo kuokoka. Hapana, si kwenda kanisani na kutoka ndiyo tayari wokovu. Hapana, wokovu ni badiliko la mjumuisho, ni full package ya mabadiliko yote. Wokovu ni full package. Ndio maana Yohana alisema zaeni matunda yapasayo toba, zaeni matunda yapasayo, yani ishini sawasawa na kutubu kwenu, ishini sawasawa na mlivyotubu, ishini sawasawa na kutubu kwenu. Wokovu ni full package ya mabadiliko ya tabia, ya kifikra, ya mienendo, ya uvaaji, ya kunena, ya kuishi. Ni wokovu huingia kumbadilisha mtu, kuleta mfumo mwingine tofauti kabisa na aliyokuwa akiishi mwanzo na aliyokuwa akiutegemea mwanzo. Ndio maana Wakorintho wa pili 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa ni mapya. Nini? Badiliko. Wokovu ni badiliko, full package ya mabadiliko. Wokovu ni full package ya mabadiliko. Ndio maana inasikitisha sana kuangalia maarufu ambao leo hii wanasema wameokoka, lakini ukiangalia mfumo wao wa kuishi ni ule ule, hakuna kilichobadilika. Ni uhuni ni ule ule, umalaya ni ule ule, kila kitu ni kile kile, lakini tu kwenda kanisani na kutoka basi tafsiri kaokoka. Hapana, wokovu ni badiliko la tabia, la mienendo, la mfumo wote wa kubadilika, ni full package ya mabadiliko. Ndio wokovu, ndio wokovu. Yohana alisema zaeni matunda, zaeni matunda yapasayo toba, yani matunda, yani kuishi kwako kuwe sawa sawa na kutubu kwako, kuwe sawa sawa na ulivyotubu. Ndiyo tafsiri ya wokovu. Wala wokovu si Bwana asifiwe, wala si kwenda kanisani na kutoka. Ndio maana kipande kikubwa, asilimia kubwa wanaokwenda kanisani sana ndio wahuni sana, ndio wazinzi sana, ndio wachafu sana, ndio wana namna nyingi mbaya za kuwavunja moyo wapagani ambao hata walihitaji kuokoka wakagairi kwa sababu ya kuona matunda ya waliookoka yalivyo mabovu, yalivyo mabaya. Lakini pia maandiko yanasema kwamba chagua moja, kuwa moto ama baridi, lakini si upande wa vuguvugu, maana hapo lazima utapikwe, kuwa vuguvugu. Kwa hiyo nimalize kwa kusema wokovu ni full package ya mabadiliko ya mtu, ya mabadiliko ya mtu. Ndio maana hauwezi ukaokoka mipango yako ikaenda vile vile, mawazo yako yakaenda vile vile, uvaaji wako ukawa vile vile, kunena kwako ukawa vile vile, kihunihuni namna zote. Wokovu ni full package ya mabadiliko. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, inawezekana, kwa sababu mimi mwenyewe imewezekana. Sikuwa hivi nyuma sikuwa hivi, lakini hivi nilivyo ni matokeo ya wokovu. Naamini inawezekana. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Na hii ndiyo maana ya Maranatha. Amen.